Asante kuangalia Wafupi Media. Ili uwe wa kwanza habari zetu, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Mambo ni mengi, mambo ni moto, shamla shamla za kutosha, heka heka zinaendelea. Bado watu wanaendelea kumiminika katika kiwanja hiki cha taifa cha Benjamin William Mkapa. Na hapa unaona kabisa niko na mashabiki wa Yanga African Sports Club. Wanasema wao wana watu na watu wenyewe ndo hawa. Kaka, habari yako?
Salama kabisa.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Kichuya kwa jina la utani, ila naitwa Hamisi.
Hamis.
Ya, nimetokea maeneo ya Kahama.
Hamis, unatokea wapi? Kahama.
Ndio.
Kahama hiyo umekuja hapa da.
Ndio.
Hii Kahama ya Shinyanga.
Shinyanga hiyo. Ndio.
Bwana, hem niambie unategemea nini siku hii ya kilele cha wananchi?
Tunategemea kuona wachezaji wazuri waliosajiliwa kwa kiwango kizuri.
Yeah.
Sisi hatuna chupli chupli kama wenzetu.
Au sio? Haina noma. Bwana kaka vipi?
Mimi niko poa yani.
Mambo ni aje?
Fresh kabisa yani.
Niambie unajisikiaje kwanza kuwepo hapa?
Nasikia furaha sana kuja kutazama hapa timu yangu hapa.
Umetokea wapi wewe?
Imetokea Upanga.
Upanga. Unatarajia nini siku hii ya leo?
Natarajia kuna mengi sana mazuri kutoka kwenye timu yangu na usajili wao ambao wameufanya.
Wameufanya. Au sio? Ngoja nije, niambie mzee.
Mimi kwa jina naitwa Hans Matayo na ninatokea Tabata.
Tabata. Tabata umekuja katika kiwanja hiki cha Benjamin William Mkapa. Kitu gani ambacho unakitegemea kutokea hapa?
Ushindi tu.
Ushindi.
Ushindi wa goli 3 leo.
Goli 3 na Vipers.
Vipers.
Au sio? Kaka, habari yako?
Habari yangu mzuri sana.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Mataka Athmani kutokea Lindi.
Kutokea Lindi.
Lindi.
Na wewe umefika katika kiwanja hiki cha Benjamin William Mkapa.
Nimefika katika kiwanja hiki cha Benjamin William Mkapa kuja kuangalia football. Kwa sababu mimi ni Yanga Afrika.
Football.
Yanga kweli kweli, sio masahara.
Mategemeo yako ni yapi?
Mategemeo ni mazuri kwa sababu usajili mzuri, nategemea timu safari itakuwa mzuri kuliko hata ile iliyopita.
Au sio?
Sana sana.
Sawa sawa, ngoja nije huku. Ngoja nije hapa. Mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Catherine.
Kathleen. Kathleen, unatokea wapi?
Kimarasuka.
Kimara Suka. Wewe wenzako wako wapi wenzako wa Kimara Suka? Wewe wenzako wa Kimara Suka. Mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Johari.
Johari.
Yeah.
Niambie ni mchezaji gani ambaye anakwenda kutambulishwa hapa siku hii ya leo ambao ataleta furaha katika moyo wako?
Kiukweli ni Aziz Ki. Aziz Ki.
Aziz Ki. Tusogee sogee huku basi. Sogee huku. Mambo.
Asafi tu.
Shikamoo.
Marhaba.
Wewe umetokea wapi?
Nimetokea Pugu.
Pugu.
Tokea Pugu Ndio.
Mpaka hapa. Unaambia nini wakina mama ambao bado wako Pugu hawajasogea eneo hili na wenyewe ni mashabiki wa Yanga African Sports Club?
Nawaomba kwamba wawahi haraka ili tuende tukamwone Aziz Ki anavyofanya mambo yake.
Aziz Ki. Au sio? Ngoja nije hapa tena. Wale watu ni wengi sana. Tutakwenda hivyo hivyo. Habari yako brother?
Fresh, niambie.
Safi, unaitwa nani?
Anaitwa Miss Jinji bwana.
Amis Amis Jinji.
Jinji.
Unatokea wapi?
Hapa hapo kazi yali.
Hapa hapa kwa Azizi Ali. Niambie kitu gani unategemea siku hii ya leo?
Hakuna tamasha, fresh tu, wachezaji wetu wapya inshallah.
Au sio? Njoo njoo umejichola wewe. Niambie mwanangu.
Safi tu ndugu yangu.
Mambo vipi?
Salama kabisa ise.
Unaitwa nani?
Naitwa Tungu Dogani.
Tungu, umetokea wapi Tungu?
Shinyanga wani.
Shinyanga wani, Shinyanga.
Nakwambia hivi, hawa wanalamba dume.
Vipers. Na hao unazungumzia Vipers.
Akipitisha humu. Nyuma inakuja. Bangale ninaye pale. Ananipeleka wapi ndugu yangu? Mimi ndo jaliwa mjini. Hawa wananipeleka wapi Simba? Mimi hata wakinipa mimi naipanga tu hii Yanga.
Unategemeaga nini siku hii ya leo? Unategemeaga nini?
Sasa ndugu yangu mimi ninachotegemea hapa. Hili vibe hili. Hawa kwanza tunawachinja hawa na Simba tarehe 10 na ngapi hiyo tunawachinja. Tunawaweka huku ndugu yangu.
Unadhani msimu ujao mtachukua ubingwa tena?
Sio msimu ujao tu ndugu yangu.
Sema bana, sema bana, wabecha, sema hapa.
Yani ni hivi, sio msimu ujao tu, na ujao na ujao pia. Sasa hawa wanapeleka wapi ndugu yangu?
Kaka, habari yako?
Bwana fresh, mambo vipi?
Niambie mwanangu.
Kama kawa.
Wewe unatokea wapi?
Bwana mimi nimetoka Mtibwa Sugar.
Mtibwa Sugar.
Tuliani Manungu huko.
Manungu.
Ya.
Bwana umekuja hapa. Niambie ndugu yangu unajisikiaje kwa siku hii ya leo?
Bwana leo nina furaha, tumekuja kuenjoy. Tunasema waje waige mfano, waje waangalie vitu vizuri kutoka Kwa wananchi. Ya, kama kawa.
Aha, niambie kitu gani ambacho unahisi au unahisi kuna mchezaji gani akienda kutambulishwa atakonga moyo wako?
Kama kawaida Aziz Ki ndo gumzo mjini hapa. Tunatamba mjini hapa.
Unawaambia nini msimu unaoanza kwenda vilabu vingine?
Vilabu vingine wajiandae kwa sababu klabu ya Yanga iko vizuri na tunahakikisha kwamba tunabeba vikombe vyote. Kama kawa.
Na wenyewe wamejipanga nasikia.
Wajiandae kwa sababu sisi tuna uhakika.
Na nyinyi si mna watu?
Tuna watu.
Na watu wenyewe ndio nyinyi. Hebu beauty beauty. Mambo ya beauty beauty. Kaka, habari yako?
Fresh tu.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Max Magube.
Max Magube. Unatokea wapi? Unatokea eneo gani?
Mimi natokea Mbagala.
Mbagala. Kuja hapa. Umekuja na familia au umekuja wewe peke yako?
Peke yangu, niko Niko peke yangu.
Uko peke yako? Umeacha wapi familia sasa?
Ipo nyumbani.
Iko nyumbani? Yenyewe vipi familia?
Nyumbani,
wataangalia nyumbani. Wanamwangalia baba.
Wanamwangalia baba.
Hebu niambie unategemea nini, matarajio yako siku hii ya leo?
Matarajio ni mazuri, kuangalia timu yetu imejipanga vipi, wamefanya vipi mazoezi. Hilo ndio la msingi katika timu yetu.
Inakwenda kucheza na Vipers ya Uganda.
Mchezo utakuwa mzuri, mchezo utakuwa mzuri kutokana kwamba ile timu bado hatujaiona vizuri, au sio? Hatujaiangalia vizuri fomasi yake na kwenda vipi, lakini timu yetu iko fresh tu.
Nasikia upande wa pili wamemchukua yule Manzoki, kweli Manzoki?
Sio kweli, hawana hela.
Hawana hela.
Hawana hela Hawana hela, wana hela mandazi tu.
ya kumchukua. Mandazi hela ni.
Asalamu.
Unacheka sana mwanangu.
Kawaida tu make nafurahi kusikia kwamba upande wa pili hawana hela.
Wewe jezi yako iko wapi jezi? Kwani hujaamua kuvaa jezi? Au nikupe jezi ya bure?
Hamna. Hamna, muda ukifika nitavaa.
Muda ukifika utavaa?
Ndio, ndio.
Niambie unajisikiaje siku ya leo?
Kwangu ni siku ya furaha sana make ni siku ambayo nilikuwa naisubiria kwa hamu sana. Ndio, ndio.
Sawa sawa, asante sana, asante sana. Asante sana. Mwananchi huyo. Bwana ni aje?
Poa poa.
Mambo vipi?
Freshi.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Adam Maguchi, natokea tawi la Makambako.
Tawi la Makambako.
Makambako branch.
Bwana umekuja na wenzio au umekuja mwenyewe?
Nimekuja na mwamba huyo Ndio.
Na mwamba huyo hapa. Au sio bwana ni aje?
Swali.
Mambo vipi?
Fresh.
Bwana begi ina nini mshikaji wangu? Mbona kama nzito?
Ina nguo tu.
Ina nguo tu.
Kwa kwa na mabomu.
Mnaenda kubadilisha ndani nguo au?
Ndio.
Jezi, una jezi huko?
Ndio.
Hebu tuone jezi. Bwana niambie, unatarajia nini siku hii ya leo katika kilele cha wiki ya mwananchi?
Mimi natarajia mambo mazuri, tutafanya vizuri na tunatarajia kuangalia wachezaji wetu wamejipanga vipi. Ndio.
Au sio?
Ndio.
Unawaambia nini vilabu vingine msimu huu unaokwenda kuanza?
Vingine ujumbe wangu ni kwamba wajipange kwa sababu Yanga ya sasa hivi sio Yanga kama iliyopita. Tunakwenda kuchukua ubingwa mara tatu mfululizo. Kutoka ubingwa wa msimu huu tunahesabia mara tatu mbele.
Mara tatu mbele.
Mara tatu mbele.
Dada hapa anapiga kisantuli hichi, mambo.
Poa.
Piga tena, piga tena nikusikie, piga tena. Wapigie kelele, wapigie kelele tena. Habari yako?
Safi.
Unaitwa nani?
Amina Saidi.
Unatokea wapi?
Pugu.
Pugu. Aha, unategemea nini furaha yako siku hii ya leo?
Nategemea mazuri kote kote.
Kote kote. Mazuri kote kote.
Kuanzia kwa kipa mpaka kwa mafawadi.
Kwa kipa mpaka?
Kwa mafawadi.
Kwa mafawadi. Asante sana, asante sana. Ngoja nije huku. Ngoja nije hapa. Huyu hapa mzee wangu, habari yako? Habari yako? Haya, ngoja nije hapa, ngoja nije hapa. Habari yako?
Safi, mambo.
Safi, unaitwa nani?
Amana.
Amana. Amana, unatokea wapi?
Mbagala.
Mbagala. Naona una chat kidogo, unawaambia wengine wasogee sogee.
Naambia wasogee, nishafika hapa.
Waambie hapa nipo na ujio, wasio kuona pale.
Wananiona, nawakaribisha wananchi mapema, hakuna kugombana mlangoni.
Vipi majirani pale nyumbani ulioacha? Vipi wale mashabiki wa Yanga ambao wamekaa pale nyumbani, unawaambia nini?
Nawaambia waangalie Azam TV. Kama hawajalipia walipie, waangalie Azam TV.
Kitu gani unakitegemea siku hii ya leo hapo ndani?
Nategemea burudani na ushindi katika mechi yetu ya kirafiki.
Mechi ya kirafiki. Au sio?
Kama
Aha, msimu ujao unawaambia nini watu wengine, vilabu vingine?
Wajitahidi usajili, ligi iwe mzuri na izidi kuwa bora.
Au sio?
Naomba marefa wawe makini.
Ndio. Marefa wawe makini. Marefa muwe makini.
Marefa wawe makini sana.
Asante sana, asante sana kaka, vipi?
Fresh kwema.
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Bwana Francis Super Bernard Morrison.
Francis Super Bernard Morrison.
Mtukutu mwenyewe.
Mtukutu mwenyewe.
Ndio, ndio.
Bwana ameshakuja tena, amerudi tena, amesema amerudisha mpira kwa kipa.
Tumempokea kwa mikono miwili, tuna matumaini naye, tuna penalty tatu kila mechi.
Mnategemea nini kutokea kwake?
Bernard Morrison tunategemea ubingwa. Klabu bingwa ndio malengo yetu, at least hata robo finali.
Robo finali.
Morrison ametubeba. Morrison ndo atakayetubeba.
Vipi kuhusu Aziz Ki?
Aziz Ki ni mchezaji mzuri, ila binafsi nampenda Morrison kuliko Aziz Ki.
Bwana hawa ni Mshabiki wa Morrison. Ngoja nije kaka, vipi?
Safi, habari yako?
Mambo ni aje?
Mambo fresh kabisa mzee.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Ramadhani Shabani aka Mazuu.
Eh?
Mazuu, jina maarufu eh.
Mazuu. Umetokea wapi?
Kiteto mkoa wa Manyara.
Kiteto mkoa wa Manyara. Sogea hapa tu nikuone vizuri. Kiteto mkoa wa Manyara.
Kiteto Manyara.
Umekuja lini hapa? Umekuja lini?
Nimeingia toka juzi mzee. Toka juzi niko hapa.
Toka juzi.
Toka juzi.
Umekuja mwenyewe?
Nimekuja peke yangu.
Aisee, ni shabiki wa damu kabisa, shabiki wa damu kabisa.
Ni kweli kakaangu.
Aha, niambie unategemea nini siku hii ya leo?
Ah, sasa nategemea makubwa kakaangu, nategemea makubwa maana ndicho kilichonileta huku. Yanga naiamini. Na kilichofanya msimu uliopita ndio imesababisha imenivuta kutoka Kiteto hadi hapa.
Msimu uliopita kilichofanya kimekufanya wewe uje hapa.
Nimeacha shughuli zangu mzee, nimeacha kazi zangu zote nikaja hapa.
Bale. Asante sana, asante sana, asante sana. Na hawa unaowaona ni mashabiki wa Yanga African Sports Club wakiwa wanaanza kuingia ndani kwa ajili siku yao ya wananchi.